E bana, baada ya klabu ya wananchi Young Africans kutambulisha usajili mpya wa benchi lao la ufundi akiwemo kocha mkuu ambaye ni Romain Folz, kocha msaidizi Manu Rodriguez pamoja na kocha wa viungo Sefang Mokaila na wengineo ambao tayari Young Africans wameshawatambulisha na vitu kama hivyo. Ukiachilia mbali masuala ya kimpira, lakini wadada wa kutoka Bongoland, kutoka TZ wameonekana kuvutiwa sana na mionekano ya wataalamu hao. Sasa ukijaribu kuchukua muda wako na kupitia komenti nyingi zimegusia ujana wa wahusika hao pamoja na muonekano wao, yani ule handsome ambao vijana hao wako nao, ikionekana kuwa ni moja ya kivutio kingine cha msimu mpya wa NBC 2025-2026 kutoka kwa mashabiki wa Young Africans wa jinsia ya kike. We chukua tu muda wako, pitia comment utaona namna ambavyo wadada wapo excited kuona vijana wakisajiliwa hivyo Young Africans. Sasa kumekuwa na mambo mengi yanayoendelea kimpira kwamba watu kama kina Pacome wamehusishwa kutoka na wadada mjini, kina Official kina Karen Simba, hata Aziz Ki kabla ya kufunga ndoa na Hamisa, maneno yalikuwa mengi kiasi kwamba akazaa pia na mwanamke mwingine. Pia wamekuwa wakihusishwa wachezaji wengi wa Yanga kuwa na mahusiano yani na wadada wa mjini wakiwa wanaenda clubs ku hang up na vitu kama hivyo. Asa wewe kwa mtazamo wako, kwa huu mwanzo tu kama ndo hivi wadada wako excited nini na watu waliosajiliwa Young Africans, unadhani kwamba kuna kitu ambacho kitakwenda kuonekana, kitakwenda pia kuongelewa sana msimu ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara? Lakini pia so hivyo tu, upi mtazamo wako kutokana na comment ambazo tayari umeshaziona na vitu vingine kama hivyo?